Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za Dr. Hudhud. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakwenda kuisonga mbele na sehemu ya 21 ya simulizi hii wanayoita Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipoishia katika sehemu ya 20. Katika sehemu ya 20 tuliona wale wachawi wamekwisha rudi kutoka kule walipotoka Sumbawanga, kisha wakarejea moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Abdul, mahala Abdul alipokuwa amelala. Wakaingia katika njia za kichawi katika nyumba ya kina Abdul na wakamwacha mama akiwa amelala sebleni, wao wakapitiliza mpaka chumbani, tayari wakiwa wanamtizama Abdul na wameshaweka dawa za usingizi mzito kwa mama yake na Abdul. Wakawa wanajiandaa kuweza kumchukua moja kwa moja Abdul Msukule. Lakini pia kwa upande wa jini Zainash, Jamal pamoja na jini Ayania, tuliishia pale ambapo walikuwa tayari jini Ayania amekwisha mfikisha Jamal kule ujinini na amepokelewa vizuri na baba yake. Lakini jini Zainash yeye alifurahi kwa tabasamu feki kwa sababu tu baba yake ambaye ndiye mtawala alikwisha ridhia habari za Jamal kumuoa binti yake ambaye ni jini Ayania. Baadaye jini Zainash alitizama katika kiganja chake akihitaji kujua namna gani kazi alikuwa ameiacha duniani juu ya wale wachawi kumchukua Abdul Msukule inaweza kufanyika, kwa sababu binafsi aliamini ya kuwa kitendo cha Abdul kuchukuliwa msukule, basi msukule ule utakuja kuleta faida na matunda baadaye kwake yeye, kwa sababu kuna namna itakuja kutumika kuweza kumharibu Jamal na kumfanya Jamal ajutie katika maisha yake. Lakini katika upande mwingine, hadithi inatueleza juu ya Bikhairati ambaye alikuwa akihangaika na kuteseka katika moyo wake kwa namna ambavyo alikuwa akimpenda Jamal, lakini mpaka wakati ule hakujua Jamal wapi alipo. Zaidi ya hapo, anakumbuka sana aliyoota ndoto ambayo ilionyesha Jamal akitumbukia katika shimo, na tafsiri yake ya wazi ilikuja kufunuliwa na yule aliyemuota kwa mara nyingine ya kuwa Jamal yupo katika shimo la matatizo na wa kumuokoa ni yeye mwenyewe Bikhairati. Bikhairati alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye kupenda ibada, mwanamke mwenye kushikamana na dini, na alimpenda kweli Jamal na alihisi kwamba anaweza kumuokoa na kumtoa Jamal katika hali mbaya aliyokuwa nayo, lakini hakujua wapi aelekee, hakujua wapi aanzie. Huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 20. Ili sehemu iliyopita ilitoka katika siku ya Jumatatu ya hadithi hii inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Wakati tunasonga mbele na mwendelezo wa simulizi hizi, kama bado hujafanikiwa kusubscribe katika channel yako ya Jitihada TV, chini ya video yako mkono wako wa kulia pana maneno yenye rangi nyekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze, yatabadilisha rangi na kuwa rangi nyeupe, kuwa na rangi nyeusi. Kisha kulia kwake itatokeza alama ya kengele, basi pia ibonyeze alama ile ya kengele ili mradi uweze kupata notification zote ya kila kile ambacho kitakuwa uploaded hapa Jitihada TV, nawe pia kitaweza kukufikia. Tunasonga na sehemu ya 21 na mwendelezo wake, tuone nini ambacho kinaweza kutokea, nini ambacho kiliweza kujiri na ni mafunzo gani ambayo tunaweza kuyapata kupitia simulizi hizi. Mwandaji wa simulizi hii na msimuliaji, sauti unaisikia, ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Namba hii ipo WhatsApp. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maneno, voice note au video call, au ukanitumia ujumbe wowote ule ambao unahisi kwamba kuna kitu unahitaji kukushauri, kukusaidia ama kushirikiana nawe katika namna moja ama nyingine. Tunasonga mbele na sehemu ya 21.
Katika sehemu ya 21 tunaanza kuwaona wale wachawi namna ambavyo walivyo katika nyumba ya kina Abdul. Ukiwa ni usiku wa manane, wachawi wale wamekwisha ingia pale katika nyumba, na baada ya kufika katika ile nyumba wakiwa ndani karibu na kitanda cha Jamal, Jamal akiwa amelala, akiwa amezidiwa na homa kali mno, asijue ni homa hii imetoka wapi. Muda ule na wakati ule, wachawi walichokifanya ni kumchukua yule marehemu waliokuja naye kutoka Sumbawanga, ambaye mtu aliyekwisha kufa siku 3 zilizopita, wakamweka upande mmoja wa kitanda alipolala Abdul. Wakamvua Abdul nguo zake zote alizovaa, wakamvika maiti zile nguo alizokuwa amevaa Abdul. Walipomvika maiti zile nguo alizokuwa amevaa Abdul, kwa kuwa wakati ule Abdul hakuweza kushtuka kulingana na dawa ambazo ametengenezewa, walichokifanya wakachukua mimea miwili ambayo kitaalamu inajulikana kama Haijar pamoja na Faijar, ikiwa imetengenezwa katika mfumo wa fimbo, wakawapaka dawa. Baada ya kuwapaka dawa, wakachukua usinga, na usinga huu ni ule usinga ambao ulikuwa umewekwa kitandani mwa Mwanahamisi wakati akitengenezwa ili achukuliwe yeye aende akatumike katika safari za kichawi. Baada ya kurejeshwa Mwanahamisi, ule usinga ulichukuliwa, ndio huu ambao ulikuja kutumika tena kwa Abdul baada ya kuwekewa dawa. Kisha wakaendelea kumfuta huku wakisema maneno, wakitilia maneno baadhi ya nia ambazo wao binafsi walizijua. Wakautumia zile dawa kwa umakini wa hali ya juu. Kisha wakachukua mmea ule wa Haijar wakampiga naye Abdul mara 7 katika paji lake la uso. Kisha wakauchukua mmea wa Faijar wakampiga naye maiti mara moja katika paji lake la uso. Baada ya muda mrefu wa dakika takriban 6 ama 7 za utumiaji wa madawa yao, ghafla kilichotokea, sura ya Abdul iliondoka na kuelekea na kuhamia katika mwili wa mgonjwa wa maiti. Ile maiti au ile marehemu aliyotolewa Sumbawanga alibadilika pale pale na kuwa na sura halisi, sura ya Jamal na sura ya Abdul. Kwa kuwa walikuwa wanafanana kiumbile, walikuwa wanafanana kirangi, walikuwa wanafanana urefu, basi haikuwa shida sana kuhamia sura tu katika mwili wa marehemu. Kisha yule maiti akawa na sura ya Abdul. Baada ya hapo wakamchukua Abdul wakamfunga katika pembe ya nyumba. Kisha wakamchukua marehemu wakamsogeza upande alimokuwa amelala Abdul. Kwa kuwa tayari walikwisha mvisha nguo za Abdul na sura ya Abdul ilishakuwa katika mwili wa marehemu, basi yule marehemu alionekana kama Abdul kabisa, wala hapakuwa na tofauti yoyote. Baada ya kumaliza, walimfunga kwa namna ya kichawi katika upembe yule Abdul mwenyewe muhusika. Wakati wanamfunga Abdul alishashtuka, alikuwa macho, lakini hakuweza kusema au kufanya lolote kwa sababu alikuwa amekwisha kufungwa. Angeliweza kusema hivyo au kuzungumza labda baada ya muda mfupi, hata alichokisema hakuna mtu aliweza kusikia. Alifungwa pale Abdul, na kwa kuwa sura yake halisi ilikwisha kwenda kwa mgonjwa, Abdul alikwisha kuwa ni invisible, yani haonekani. Asingelipita mwanadamu yote akamuona isipokuwa wachawi peke yao ndio walikuwa wanamuona. Kisha wachawi baada ya kumaliza harakati zile wakarudi kinyume nyume kupitia katika pembe walioingilia na safari yao ya kurudi majumbani. Walivyotoka wakafika nje, wakaagana waende kulala, wakaondoka kurejea majumbani mwao kwa ajili ya kwenda kupumzika, wakiambiana tusubiri msiba. Wao wachawi wakaenda kulala na kumwacha Abdul wamemfunga pale. Na ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, iko hivi: wachawi wanapofanya taratibu zao kama hizi za kumchukua mtu msukule, ile siku ya kwanza huwa hawaondoki naye. Ile siku ya kwanza huwa wanamfunga pale pale nyumbani, aidha chumbani, aidha nje, aidha chooni, bafuni ama jikoni. Wakishamfunga wao huondoka na husubiria muda wa siku 3.
Basi baada ya wachawi wale kuondoka, Abduli akaendelea kubaki pale. Lakini katika upande wa jini Ayania, jini Zainash pamoja na baba yao yani mfalme Julaish, wao kwa upande wao walikuwa wamefurahia uwepo wa Jamal katika nchi yao. Baba alimwambia jini Ayania, mchukue Jamal mzungushe na mtambulishe katika maeneo mbalimbali ambayo anastahiki kuyafahamu, na kisha muamue mfumo wa maisha yenu mtakavyoishi, nami nitatia baraka katika kile ambacho mtakachokiamua, kwa sababu napenda uishi kwa amani binti yangu, wewe ndio binti yangu wa kwanza. Maneno hayo ijapokuwa yalimuumiza sana jini Zainash, lakini kwa kweli yalimfurahisha sana jini Ayania, kwa kuwa yeye ndicho ambacho alichokuwa anakitaka. Basi jini Ayania alimchukua Jamal na safari kuanza kumzungusha katika ujinini. Kumbuka hapo mahala ambapo Jamali yupo mpaka sasa, wakati huo ni chini kabisa ya kina kirefu cha bahari, ndani kabisa. Na Jamal nako ametengenezewa aina ya madawa. Hali hii inamfanya hata yeye asiweze kuzama wala kuingia maji katika mwili wake. Huko chini kabisa ya bahari amefika mahala hakuna hata tone la maji, na jua akitizama anaziona bahari zenyewe, anayaona maji kama vile unavyoyaona mawingu wewe ulioko duniani. Na ndicho ambacho Jamal alichokuwa anakiona. Jamal alianza kutembezwa katika majumba makubwa makubwa na marefu marefu, akawa anayaona. Jamal alitembezwa katika mashamba ya vyakula ambavyo wanakula majini. Jamali alitembezwa akiona baadhi ya majumba ya starehe, majumba ambayo Jamal hakuwahi kuyaona katika ulimwengu huu duniani alipokuwa huko duniani. Hakika Jamal alifurahia sana kukutana na yale mazingira. Mwisho kabisa jini Ayania akamwambia, nitakupeleka katika kasri ambalo ninaishi mimi. Wakaondoka moja kwa moja wakaenda mpaka katika nyumba moja hivi. Walipofika katika nyumba ile, wakakuta kuna wafanyakazi wengi wa kike wakiingia na kutoka, wakizunguka, wengine wakifanya usafi, wengine kazi yao ni kuimba nyimbo nzuri, sauti nzuri zenye kuvutia na kupendeza. Lakini vile vile wakaingia ndani, wakakutana na kila aina ya mazingira mazuri ambayo yalimvutia Jamal. Kisha jini Ayania akamwambia Jamal, hapa ndo mahala ambapo ninapoishi mimi na hii ndio nyumba ambayo ninaishi mimi. Kilomita chache kutoka hapa ipo nyumba ambayo anaishi jini Zainash. Akamwingiza katika nyumba na kumwonyesha kila mahala ambapo anastahiki, ambapo Jamal alistahiki kupafahamu. Hakika Jamal alifurahi sana kuyaona mazingira. Mwisho kabisa jini Ayania akamchukua Jamal akamwambia, twende nikupeleke mahala ambapo wewe sasa unastahiki kuishi kwa kipindi hiki ambacho tupo huku. Akamchukua akampeleka sehemu hapa kwa mbali sana, lakini kwanza huko alipompeleka alikaribishwa na taa zilizokuwa na rangi nzuri. Akaambiwa zile taa unazoziona si sawasawa na taa za duniani. Zile taa zote ni madini yenye thamani mno, ni madini yenye kung'aa, ndio yamewekwa kama taa. Akaingizwa mpaka ndani, kulikuwa na red carpet, yani kapeti jekundu ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa sababu yake Jamal akanyage juu yake kuingia ndani. Alipofika ndani, Jamal alikutana na wanawake wengi wa kijini walio na maumbile tofauti, walio wazuri wa sura, wenye kung'aa na kuvutia na kupendeza, lakini wako na maumbile kama walivyo wanadamu. Akamwambia Jamal, akauliza akasema, huku kuna wanadamu wanaishi wengine? Akamwambia, la, hao wote unaona sio wanadamu, ni majini, lakini kwa kuwa wewe ni mwanadamu, hao wangejibadilisha katika maumbile yao, huenda wewe ungetuogopa. Hivyo wamekuwa katika mfumo wa maumbile ya kibinadamu, ili mradi na wewe uweze kuishi, uweze kuwa pamoja nao, wala usipate shida yoyote. Jamal akaingizwa katika kasri hilo, akaingizwa mpaka katika chumba chake. Akakutana na chumba kilichowekwa vizuri, kitanda kizuri cha dhahabu na fedha za namna mbalimbali. Akakuta mazingira yanayonukia na harufu nzuri katika kile chumba. Hakika Jamal alifurahia upepo uliokuwa ukivuma katika maeneo hayo Garden au bustani iliyoko nje ya nyumba hiyo ambaye Jamali alipata kuingizwa mule ndani. Mazingira yake hakika yalifurahisha sana na Jamali aliyapenda mno. Jamali alifurahia mazingira ambayo ameyakuta katika mazingira hayo. Kwa upande wake Bi Khairati, yeye bado hakuwa amepata jawabu lolote juu ya wapi Jamali alipo. Bi Khairati alikuwa akizunguka katika maduka ambayo alimokuwa akifanya kazi Jamal, ambapo ni maduka yanayomilikiwa na Jamal, lakini kila akijaribu kuuliza hapakuwa na mtu ambaye aliweza kumpatia jawabu sahihi. Kila mmoja alimwambia tuna siku chache kadhaa hatujamuona bosi akifika katika maeneo haya. Hata alipofika nyumbani pia haikuwa hivyo. Wakati anapita anazunguka, akajipa moyo akasema, wacha niende kwa kina Abdul, huenda naweza nikapata jawabu kwa mara nyingine. Lakini anapokaribia katika nyumba kina Jamal, katika nyumba kina Abdul, anaona watu wengi sana wamejaa nje ya nyumba kina Abdul. Anakaribia zaidi, anauliza kuna nini, mbona watu wengi? Akaambiwa hapa kuna msiba na kuna mtu amefariki. Akauliza alifariki ni nani? Akasema ni kijana mwenye hii nyumba alimokuwa anaishi humu. Alishtuka sana Bi Khairati kusikia kijana alikuwa anaishi mule mwenye ile nyumba ndiye amefariki, kwa sababu anamfahamu wazi kuwa kijana yule ni Abdul. Akasema, akawaza moyoni mwake, na maana Abdul amekwisha fariki. Nafsi yake ilimuuma sana, kwa sababu anakumbuka mara ya mwisho aliweza kuonana naye na walizungumza naye, naye alionekana kuwa akiteseka sana na maradhi. Basi katika nyumba ya kina Abdul palikuwa na msiba, na yeye Bi Khairati hakuenda, hakusogea pale, aliogopa mno. Aliondoka na kurudi nyumbani aende akapumzike, maana alihisi kama mawazo yake na moyo wake unakwenda mbio. Yako mambo ambayo alikuwa anayawaza kichwani mwake yaliyotawala ufahamu wake. Hivyo alipofika hapo, alipoondoka zake akaenda nyumbani. Kwa upande wao, mama yake Abdul alikuwa akilia mwanaye amefariki, na ukweli ni kuwa mwanaye hakufariki, alikuwa amefungwa pembeni ya nyumba yao, na yeye Abdul aliyekuwa amefungwa pale alikuwa akiona kila kinachoendelea katika ile nyumba, lakini hakuweza kusema lolote. Na hivi ndivyo ambavyo huwa kama wachawi wakimchukua msukule na wakimfunga karibu na nyumba au sehemu ya nyumbani, basi huwa anaona namna watu mnavyohangaika na kulia. Anatamani kusema, na hata akipaza sauti hakuna ambaye anaweza kuisikia sauti yake. Hata akisema huyo mnaenda kumzika sio mimi, mimi sijafa, hakuna anayeweza kusikia zaidi ya wanyama tu wadogo wadogo kama paka na kuku au mbwa na wanyama wengine wasioweza kusema, au watoto wachanga ndio wanaona, lakini kwa watu wengine hawaoni. Alichukuliwa Abdul, mama yake, baada ya kuwa watu wamekwisha fika, watu wengi pale, walimchukua yule marehemu ambaye ni Abdul Feki, wakamchukua wakatoa kitanda kile alichokuwa amelalia, kilichokuwa kitanda kizuri, wakakitoa nje, wakaleta kitanda cha kamba wakakiweka katika chumba kile kile. Wakamchukua Abdul wakamweka katika kile kitanda. Baada ya kuwa wakamchukua Abdul Feki, maana Abdul tunamzungumzia sasa ni yule Feki yule marehemu, wakamweka katika kitanda. Abdul yote anayatizama, Abdul analia, Abdul analia, anatamani kuambia jamani, huyo sio mimi, lakini nani ambaye anaweza kushtuka? Nani ambaye anaweza kusikia? Watu wote wanalia, kila mtu analia. Ndugu zake Abdul walikwisha kufika, walikuwa wakilia. Abdul akawa anayaona. Baada ya watu wakiingia mafungo kwa mafungo kuhakikisha mwili wa Abdul, waliingia ndugu wengine wawili ambao walikuwa wakitamani Abdul aweze kufa, wao warithi nyumba. Basi walipofika katika kile chumba wakamwangalia maiti, na wao wasijue kama yule si marehemu halisi. Basi wakaanza kuambiana, sasa hivi Abdul amekwisha kufa, bila shaka mimi na wewe ndio tutakuwa watawala katika hii nyumba. Alikuwa ni mtu na mke wake. Abdul akawatizama, na Abdul ndio sasa anagundua dhamira yao, kumbe hawa ni katika maadui, walitamani yeye aweze kufa ili waweze kurithi ile nyumba. Na hivi ndivyo inavyokuwa ndugu yangu katika maisha. Wewe unapoishi na kujigamba unamiliki kitu fulani, sio watu wote wanakuombea kheri. Kuna watu wanakuwa karibu yako, lakini wao daima wanakuwa hawakuombei kheri, wanakuombea shari, wanatamani uweze kufa ili wao waweze kumiliki chochote katika vile ambavyo ulivyokuwa navyo wewe. Inawezekana ni rafiki yako wa karibu au ndugu yako wa damu, na yeye akachangia hata sababu ya kifo chako, kwa sababu Tu ya tamaa ya kile ambacho wewe unacho, anatamani akimiliki yeye. Hivi ndivyo maisha yalivyo, na huwezi kujua kwa sababu binadamu hatuna macho ya pili ya kuona haya mambo. Mungu pekee ndiye anaona, lakini msukule huyu anaweza kuona kwa sababu yeye anakuwa haonekani. Hivyo wale wanaotamka yale maneno wanakuwa wanahisi wako peke yao, hawaonekani na mtu yoyote, lakini kumbe Abdul alikuwa karibu yao na alikuwa akiwaona na akiwasikia yote. Lakini hayo hayakusaidia, wala Abdul hakuweza tena kusema nyanyuke, aende wafunge mdomo, aende wajibu au ambie neno lolote. Anatamani kama wakati ule angeonekana na angeweza kupaza sauti kisha waambie, kumbe hii ndio ilikuwa dhamira yenu. Lakini wapi, Abdul alikuwa katika hali ngumu sana kwa wakati huu. Harakati za kumwandaa Abdul kwa ajili ya mazishi zilianza. Abdul alishuhudia yule marehemu akikoshwa, aliona na alisikia wakati maiti akikoshwa, aliwaona watu walikuwa wakikosha namna walivyokuwa wakizungumza mazungumzo yao. Baadaye Abdul alishuhudia yule maiti akivishwa sanda. Baada ya kuvishwa sanda akachukuliwa akatolewa kwenye jeneza. Lakini wakati huo asubuhi watu wanalia msiba, wale wachawi waliotoka usiku wa jana katika nyumba ya Abdul na wao walikwisha kuja asubuhi kwenye msiba, na wao walikuwa wakilia kwa uchungu zaidi, tena hata zaidi ya baadhi ya ndugu. Huwezi wajua, unaweza fikiri ni watu walikuwa na upendo wa dhati, walikuwa na huzuni, na wengine walikuwa kazi yao ni kuwapa pole, na wengine walikuwa kazi yao ni kutoa msaada wa kile ambacho kinahitajika kuonyesha ujirani mwema. Waligawana majukumu kama wao ndio ndugu, ili lengo ni kuhakikisha wanafahamu kila kinachoendelea, na kama hajatokea mtu ambaye ni mtaalamu anaweza kuja kulifumbua hilo. Wana maana yao, na wachawi ni watu wa mwanzo kufahamu taarifa zozote za msiba zinapotokea katika mahala. Basi wachawi waliendelea na taratibu za mazishi ziliendelea, ambapo zilikuwa ni hatua sasa ya kuvishwa sanda. Baada ya hapo, kwa kuwa Abdul alikuwa Muislamu, taratibu za kusalia maiti zilifanyika. Zilipofanyika, basi watu walijiandaa, kwa sababu yule maiti alikuwa ni maiti ambaye alikwisha kufa siku tatu zilizopita, na wao walikwisha mweka pale tayari. Mwili wake ulikuwa umefichwa tu katika njia ya kichawi, lakini mwili wake ulishaanza kuharibika. Kwa hiyo kwa kutizama ule mwili hapakuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima azikwe katika siku hiyo hiyo. Maandalizi ya mazishi yalifanyika na tayari ule marehemu alipelekwa makaburini. Siku hiyo nyakati za mchana alipelekwa makaburini na kwenda kuzikwa. Kumbuka, anazikwa huyu ni mara ya pili anazikwa, ikiwa mara ya kwanza alikwisha zikwa na ndugu zake kule Sumbawanga, akachukuliwa na wachawi akarejeshwa katika mji huu, na kisha anazikwa tena kwa mara ya pili, na watu wakidhani ya kuwa ndiye Abdul anazikwa. Baada ya mazishi kuisha katika siku hiyo, watu waliendelea na maombolezo. Upande wake Bi Khairati alirudi nyumbani, alikuwa akiwaza sana mambo mengi mno ambayo alikuwa akiyawaza juu ya namna gani aweze kumsaidia Abdul. Alijikatia tamaa, akasema wacha nipumzike, wacha nilale, huku akimwomba Mungu animwonyeshe njia. Akajikatia tamaa mwenyewe akasema hapana, Mungu hakumpangia kumpata mwanamume wa design hii. Lakini kitu kingine zaidi kilichokuwa kinamuumiza kichwa ni juu ya kifo cha Abdul, ambaye binafsi alikuwa na mashaka nacho. Kwa upande wake Jini Ayania pamoja na Jamal walikuwa wamekwisha kufika katika jengo ama kasri kubwa katika nyumba ambayo anastahiki kukaa Jamal katika muda wa masiku hayo. Basi akamwambia Jamal, kuna mila na desturi zetu lazima tuzifanye tunapokuwa huku ujinini. Kwa kitu cha kwanza kabisa ninakuomba kaa huku. Kisha akamwonyesha mahala pa kukogea, akamwambia utakwenda kukoga, kwa maana muda si mrefu tutakuwa na sherehe fupi, sherehe ambayo utakwenda kutambulishwa rasmi kwa jamii kwamba wewe ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo akamwambia Jamal, ingia nenda kakoge. Akamwonyesha bafu, akamwambia utakapotoka bafuni utakuta umeandaliwa kila kitu. Jamal akaingia bafuni akaenda kukoga. Hakika alitumia muda mrefu sana kukoga kulingana na uzuri wa hali ya hewa aliyokutana nayo kule. Jamal akakoga. Alipomaliza kukoga, Jamal akatoka sebleni katika nyumba hiyo hiyo. Alipotoka ndipo ambapo akiwa amevaa taulo akakutana na wanawake, mabinti wazuri sana wapo katika nyumba hiyo, katika chumba hicho, kila mmoja ameshika nguo.
Jamal akauliza, ninyi na kina nani na mnataka nini hapa? Wakaambia, sisi ni watumishi ambao tumeagizwa kuja kutumikia wewe mpaka utakapofika mule. Na nitumikia kwa lipi? Wakaambia, haina shida, tutakutumikia kwa kila kitu. Basi wakamwekea kiti Jamal. Kisha akaja binti moja katika wale mabinti wenye kufanana kwa sura ya aina moja wote. Mmoja akaja na nguo safi, akawa anamfuta Abdul. Akamfuta Abdul. Hali ile Abdul ilimvutia sana na alijikuta na furahi kufutwa na ajisikia raha sana. Akafutwa mwili wake mzima kiasi ya kwamba maji yote yalitoweka katika mwili. Baada ya kufutwa, akaja mwingine akamvisha, akawa anamvisha Jamal singlet, yani nguo ya ndani kifuani. Alipomvisha ikabakia kutoa Jamal taulo na kuvishwa nguo nyingine ya ndani. Dakika hizo hizo akatokea jini Ayania, akawaambia wale mabinti wote watoke. Akaambia, hii nguo moja kazi yangu ni mimi kumvalisha. Basi akaichukua nguo ya ndani ilikuwa imeandaliwa nyingine kabisa tofauti na zile alizokuja nazo Jamal, akamvisha Jamal. Baada ya kumaliza kumvisha, akawaita wale mabinti nje, ingieni, endeleeni na kazi zenu. Kisha yeye akaondoka. Basi wakamvisha Jamali mfano wa kanzu iliyokuwa inameremeta kwa madini na dhahabu na lulu na marjani zenye kuvutia na kupendeza. Ilikuwa na rangi nyekundu. Kisha akamvisha joho lililokuwa na rangi nyeusi na nyekundu. Lilikuwa joho kubwa sana lilofunika mwili wa Jamal. Lakini pia akachukua kofia ambayo ilikuwa ina mfano wa kofia ya kifalme, lakini haikuwa kofia ya kifalme, na pia ilikuwa imenakishiwa kwa dhahabu na marjani. Wakachukua saa wakamvisha katika mkono wake mmoja Jamal, saa ambayo ni ya thamani kubwa mno, na ni saa ilikuwa na majira ya kule ujinini. Wakamvisha pete ilikuwa na thamani kubwa pia. Baada ya kumaliza, kisha Jamal akaambiwa na wale mabinti ya kwamba tayari umekwisha kamilika, sasa utoke uelekee kule. Ghafla baada ya kumaliza, Jamal akapuliziwa uturi mzuri sana wa manukato yenye kunukia, na akajikuta hata mwenyewe anajipenda na kujikubali. Dakika chache baadaye liliingia kundi jingine la majini wa kike, wakaja wakamwambia Jamal, sasa tunapaswa kuondoka pamoja. Wamekuja na sehemu ya kitu kama mkeka, wakamwambia Jamal, unapaswa kukaa hapa katika mkeka. Jamal akakaa katika ule mkeka. Baada ya kukaa katika ule mkeka, basi wakaondoka na Jamal wakiwa wanapaa hewani kuelekea katika eneo la tukio ambapo kuna shughuli hiyo. Walipofika katika lile eneo, walikutana na watu wengi sana wakiwa wamevalia mavazi ya kupendeza, lakini kila mmoja alikuwa na mavazi tofauti tofauti, na hata ya kwake yalionekana yenye kupendeza sana. Aliona mabinti wengi, aliona watu wa kila aina, nao walikuwa si watu, walikuwa ni majini. Kisha Jamal akakaribishwa katika sehemu fulani, katika kiti kizuri, akakaa. Alipokaa katika kile kiti, haikupita muda akaja jini Ayania katika kiti cha pembeni yake, yani kulia kwake, akakaa. Akaja jini Zainash katika kiti cha kushoto kwake, naye akakaa. Kisha mbele palikuwa na kiti cha kifalme alichokaa mzee Jureish. Kwa upande wao wale wachawi waliendelea kuhakiki kutizama mazingira. Walipoona tayari mazishi yamekwisha fanyika na maombolezo, wakaambiana twendeni, tutarudi hapa baada ya siku tatu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hizi, huu ni mwisho wa sehemu ya 21. Nikuombe radhi tu kwamba tutakutana na sehemu ya 22 katika wakati unaokuja. Naamini ya kwamba wengine wamekuwa wakilalamika dakika ni chache, sasa nimeziongeza dakika kuzifanya mpaka kufikia 30, ili mradi tu tuweze kuburudika, tuweze kufurahi, yes, kupata ladha na utamu halisia wa hadithi hii ya Alipendwa na Jini yakampata haya. Kwa mpaka kufikia dakika hizi 29 hizi, mimi nakwambia tukutane tena wakati mwingine. Muda wote ulikuwa nami, jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Unaweza kunipata kwa WhatsApp, kunitumia voice call, yani kunitumia voice note, kunipigia ama ujumbe mfupi wa maneno. Nitakujibu maswali yako na mahitaji yako yale ambayo unayahitaji kutoka kwangu. Kama hujafanikiwa kusubscribe, basi chini ya chaneli yako Jitihada TV, mara palipoandikwa subscribe.